Kutoka Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16 hadi mstari ule wa 21. Nasoma katika jina la Bwana. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hili ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kamwe, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Amina. Wapendwa katika Bwana, tumeona jinsi upendo wa Mungu ulivyojifunua kwetu. Upendo wa Mungu ulivyompenda mwanadamu, hata Mungu akatoa mwana wake, mwana wa pekee Yesu Kristo, kwa ajili ya ulimwengu. Amejitoa yeye mwenyewe kwa maana nyingine, ili wote wanaomwamini wawe na uzima wa milele. Uzima wa milele ni zaidi ya uhai. Uzima wa milele unaanza katika maisha haya, unaendelea ng'ambo ya kaburi. Uzima wa milele sio sawa na uhai. Uhai wetu unaishia katika kaburi, lakini uzima kwa yeye anayemwamini anaishi ng'ambo ya kaburi. Hivyo Mungu alipomtoa mwana wake kwetu, ahadi hii haibadiliki. Amemtoa kwetu, na wote wanaomwamini katika yeye wanao huo uzima wa milele tangu wakati huu na hata milele yote. Sisi tumepewa mapendo, sisi tumepewa baraka nyingi toka Mungu. Sisi tunahitaji kuamini tu kwamba Mungu amejitoa kwetu ili tupone. Mungu amejitoa kwetu ili tuwe na uzima wa milele. Katika maisha ya kawaida wanadamu husalitiana, lakini Mungu wetu hana tabia ya kusalitiana. Akisema amesema. Yupo binti moja kisoma katika mitandao, yuko binti moja alikuwa kipofu, haoni, na bahati nzuri alipata rafiki wa kiume. Waingereza wanatumia boyfriend. Sisi hatujapata neno zuri sana kwamba sifa ya boyfriend ni nini, lakini hawa watu walipendana, na kijana alikuwa akifika kwa binti huyu akiwa mbali, binti huyu anasikia hatua za kijana vizuri kabisa, lakini anasikia harufu, anahisi ile harufu yake, anasikia sauti yake vizuri na hatua zake, kwa sababu wasioona wamepewa baraka na Mungu, baraka zinazozidi wale wanaoona. Wana utambuzi wa ajabu sana. Hivyo binti alijua rafiki yake akifika, anajua ni yeye, anaweza kumchukua na kumpeleka mahali fulani kutembea na kurudi. Lakini siku moja kijana akasema, binti, nataka nikuoe, nataka nikuoe, nimekupenda sana. Binti akasema, hapana, huwezi kunioa. Mimi nitaolewa na wewe siku ambapo Mungu ataniwezesha mimi kuona tena. Mimi nikiona, macho yangu yakakuona, kweli siku hiyo niko tayari kuolewa na wewe. Na alifikiria Natania, lakini alijaribu mara kwa mara, na yule binti alisema hapana, mpaka siku nitakapoona. Siku moja binti huyu alipokea taarifa kutoka hospitali moja maarufu kwamba kuna mtu amejitolea macho yake, hivyo afike kwenye hospitali hiyo, na yule mtu amesema apewe yule binti. Inawezekana siku hizi watu kubadilishana figo, kubadilishana viungo mbalimbali, hata wengine kupeana ngozi na mambo kama haya. Hivyo yule binti aliondoka akaenda kwenye hospitali ile, akafanyiwa upasuaji, macho yake akaona. Alipomaliza muda wa kukaa hospitali akarudi nyumbani. Baada ya siku kadhaa, kijana yule akaja akitembea. Hisia za masikio zikajua ni yeye, hisia za harufu zikajua ni yeye, zikakamilishwa na kuona. Kamuona, kamuita jina lake, fulani, ni wewe? Akasema ni mimi. Sasa yule kijana akasema, nimefurahi sana leo kwa sababu sasa tutaoana. Yule binti akasema, nani? Sio mimi, sio mimi. Akakataa kabisa. Yule kijana akajieleza, akajieleza, akasema hapana, siwezi kuolewa na wewe. Kwa sababu aliyetoa yule binti akasema hawezi kuolewa na kipofu. Yule kijana alikuwa kipofu. Basi yule kijana akamwaga yule binti, akasema, kutakia maisha mema, lakini nakuomba uyatunze hayo macho yangu, uyatunze hayo macho yangu. Kumbe huyo kijana alimpenda sana yule binti, ndio yeye aliyetoa yale macho akampa ili apate kuona. Ilikuwa ni upendo wa hali ya ajabu sana. Ingawaje siku hizi tunasema mapenzi ni kipofu, na kina baba wakipenda wanaweza kutoa chochote. Hilo sio somo la leo, lakini macho ya kijana yameenda kwa binti, binti ameona, akataka kuolewa naye. Ndio ishu ambayo nilipenda kuiweka hapa. Lakini mwanadamu anabadilika, ahadi za Mungu hazibadiliki. Mungu alijitoa, hakutoa macho tu, macho ya nuru yake yatuangaza sisi, macho ya nuru yake yatuangaza sisi katika maisha yetu yote. Lakini sio macho tu aliyeyatoa, Ametoa damu yake ili sisi tuwe na uzima wa milele. Ametoa mwili wake wote, ametoa maisha yake yote, ametoa kila kitu. Ni zaidi ya macho. Mungu wetu habadiliki. Ametoa mambo mengi kwa ajili yetu, na sisi tunahitaji kupokea kwa imani, kupokea kwa shukurani. Mungu akusaidie. Unaishi kwa nguvu za Mungu, unaishi kwa uwezo wa Mungu, unaishi kwa damu ya Mungu, unaishi kwa mamlaka ya Mungu. Tambua hilo. Udhaifu wako, uwezo wako, vyovyote ulivyo navyo ni mali ya Bwana. Mungu akutie nguvu kutambua kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa msikilizaji, tunakuomba uweze kutoa maoni yako, uweze kusapoti programu hii pia kwa kutumia simu yetu ya Halotel Money kwa nambari 0627000732. Asanteni.